Mimi naitwa Mbunda BM, karibu sana mtazamaji wa Mwananchi Digital. Hii ni exclusive interview ya kufungia mwaka 2021 na leo niko na mshindi wa tuzo ya Tanzania Film Festival Award 2021 Best Actor. Niko na Isarito, inakuwaje?
Safi bro, vipi?
Safi. Kwanza hongera sana bwana kwa tuzo.
Shukrani sana bro, nashukuru sana.
Hivi tukiweka kwenye kabati lako la tuzo, hii ni tuzo yako ya ngapi?
Hiyo inakuwa tuzo ya kama ya sita hivi au ya nne.
Tuzo ya sita. Niambie kuhusu tuzo yako ya kwanza na namna ambavyo uliipokea ilikuwaje?
Ya kwanza nilipokea 2019, ilikuwa ni Mbeya. Hii tuzo ilikuwa inaitwa Mbeya Finest Award. Niliibuka kama best actor 2019, 2020 nikachukua tena hii Mbeya tena best actor pia kwenye hizo hizo Mbeya Finest Award. Lakini mwaka huu ndo nimechukua tuzo ya Tanzania nzima best actor. Ya filamu yangu ya Ubambo imechukua tuzo 4. Kwa ukijumlisha na zile mbili inakuwa tuzo 6.
Tuzo sita bwana, jamaa toka ameanza kwenye career yake. Niambie namna ambavyo wewe unaichukulia tuzo kwa mtazamo wako. Kuna wengine tuzo hawaichukulii kama ni sehemu ya mafanikio, hawaichukulii kama kigezo cha ubora na vitu vingine kama hivyo. Mtazamo wako juu ya tuzo uko vipi?
Tuzo sio kwamba ukipokea tuzo umefanikiwa kwenye maisha, hapana. Wala tuzo haimaanishi wewe ndo mwigizaji mzuri sana kuliko wengine, hapana. Ila tuzo ni ashiria tu ya heshima, kuku-encourage kufanya zaidi na pia kukuonyesha kwamba jamii inajua mchango wako, hata nchi yako inajua au hata dunia nzima inajua mchango wako. Ndio maana kuna tuzo kubwa duniani kama Oscar. Ukipokea ile maana yake dunia inajua mchango wako wewe katika upande wa sanaa. So mtu kuchukua au kutokuchukua haimaanishi ni mwigizaji mbaya au ni mwigizaji mzuri. Tuzo ni kiashiria tu kama heshima.
Umetaja tuzo ya Oscar hapa. Tunahitaji muda gani tuende tukachukue hiyo tuzo?
Wakati ukifika, wakati wa Mungu bana, unaga kusema ni miaka miwili au mitano. Ila wakati ukifika kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu mimi sikusema 2021 nitachukua tuzo ya Best Actor Tanzania nzima, lakini Mungu alisema ndo wakati wake. Na kweli nimechukua. So hata hiyo ya Oscar tunamsikilizia Mungu mwenyewe akisema Isarito, sawa wakati wako wa kuonyesha dunia nini ambacho nimekiweka ndani yako, basi tutaichukua. Yeah.
Mpaka sasa ni filamu Tanzania moja na filamu ya pili ndio inaingia sasa hivi kwenye mtandao mkubwa wa kutazamia filamu wa Netflix. Filamu ya pili ambayo inaitwa Binti itaingia hivi karibuni. Isarito, kule kunaonekana kuna ugumu sana wa sisi kuingia, yani tunaingia kwa nguvu sana, yani mabavu mengi sana. Kwa nini hatufanyi kazi nzuri au?
Hakuna ugumu ila uthubutu. Kwenye maisha watu wengi wanafeli, hakuna uthubutu. Tanzania sasa hivi kuna watu wanafanya kazi kubwa, wanazo, ila unamuuliza kwa nini uipiganie labda kuipeleka masoko ya nje? Naanzaje? Umeelewa? Mtu anasema anaanzaje. Kwa hiyo ukikaa hapo nafikiri unasema da, kwa mtu ajue anaanzaje na ana kazi kubwa. Kwa hiyo inabidi sasa ukae umwangalie, lakini uthubutu, kuhangaika. Kuna platform nyingi sana za kuweza kuifikia Netflix, umeelewa? Kuna njia nyingi. Kwa hiyo mtu akiamua kupambana kuifikia anaifikia, sema ule uthubutu. Kwa sababu hata sisi tulianza kufanya kazi na kuanza kuweka YouTube. Channel yetu ilikuwa mpya, nakumbuka ile ilikuwa mwaka 2019 na ndugu yangu Ben Roy tulianza kuweka series yetu ile ya Chaguo ya online. Tulikuwa tunaogopa alafu tunataka kufanya. Itakubalika, itapokelewa, tutaweza. Lakini tukasema oya, twenzetu. Tukaweka hiyo ikaenda. Kwa hiyo kikubwa kwenye maisha ni uthubutu. Kwa hiyo hata hao ambao wana kazi zao wamezifungia ndani ambazo zina viwango vya Netflix, wapeleke. Mimi ningekuwepo kazi ambayo ina viwango ambayo nataka ifike kule.
Unataka kuniambia una kazi yenye kiwango cha kufika kule ndugu yangu mpaka leo?
Unajua kuna kazi unapeleka unawakilisha nchi bro. Unajua? So huwezi ukakurupuka tu ukaipeleka. Inaweza ikapita afu ukaizalilisha nchi. Sasa ina maana unajua kitu unachopeleka taifa lingine ndio picha ya nchi yako. Kwamba okay, hii ndo Tanzania. Unaelewa bro? Kwa kuna kazi za kitaifa na kuna kazi za mataifa. Kwa nyingi ambazo mimi nimezifanya hapa karibuni ni kitaifa zaidi. Siwezi nikazipeleka nje zikaniangusha mimi pamoja na nchi yangu. Lakini najipanga sasa kufanya kazi ambayo nitapigana kwa gharama yoyote nihakikishe inaingia Netflix.
Okay, sawa. Na sisi wenyewe pia tulikuwa tuna platform zetu bwana ambazo tulikuwa nazo za kuangalia angalia movie online na nini. Mwanadada Wema Sepetu Mkongo kwenye game pia na alifungua application yake. Kulikuwa na Swahili Flix, kulikuwa sijui na nini na nini, lakini zinaonekana hazina mvuto kwa watu kwenda kuzitazama kama ambavyo ilivyo Netflix. Ni watu ambao wanatumia Netflix kutazama filamu ni wengi Bongo kuliko ambao wanatumia platform za nyumbani kwa ajili ya kutazamia filamu. Tatizo liko wapi hapa?
Tatizo ni nahisi cha kwanza ni promotion. Ya, hizi application nyingi zinazokuja hazina promotion ya kutosha, hazina content za kutosha. Unajua Netflix bana, yule tunamuita dampo. Unaelewa bro? Yaani yule anamwaga kazi. Afu unaona jinsi gani anavyopiga promotion kwenye kazi yake. Unajua sisi wengi Tanzania tunaamini ukisha shoot, umeedit kazi yako, umepewa ile master ndio umemaliza. Lakini kumbe promotion ndo kitu kikubwa kuliko hata utengenezaji wa kazi. Na ndio maana wenzetu nje unaweza kukuta promotion ina gharama kubwa kuliko budget ya filamu. Unaelewa bro? Ataanza kuwalipa pia wasanii ambao wameshiriki mule kwa ajili ya kuipromote, kwenda nchi hadi nchi kupromote. Kwa hata Netflix unaona kabisa kwenye kazi zake ambazo yeye mwenyewe kaproduce anaweka mpunga mrefu kwenye promotion. Mpaka kazi ikitoka unaona kweli inaitika. Unaelewa bro? Kwa kikubwa hizi application za hapa nyumbani zijitahidi sana kwenye promotion, kuweka kazi nzuri ambayo mtu akiangalia tena avutike kudownload hiyo application na kuingia kuangalia. Ndio uchawi. Alafu Watanzania sasa hivi wanauelewa, sio machizi unajua. Unakuta Mtanzania sasa hivi anaanza kukujaji kwenye kazi, utafikiri ni director au amesomea. So unaangalia kwamba watu ambao wanaangalia sasa hivi kazi zetu ni watu ambao wana akili. So ili uweze kumshawishi mtu mwenye akili yake aingie kwenye Play Store au App Store sijui, adownload hiyo application, alipie mpaka akae atazame, bro. Sio rahisi. Unatakiwa uweke nguvu ya ziada kwenye pesa, kazi nzuri, promotion ya maana, kushawishi watu. Lakini nashukuru sasa hivi Watanzania wana upokezi kwenye kazi za nyumbani. Naona hata DM yangu naona mtu anakwambia wewe umenirudisha mimi kuangalia kazi ya nyumbani. Mwingine anakwambia mimi naangalia Jua Kali kwa sababu yako. Mwingine anakwambia mimi Bongo Movie naangalia kwa sababu yako. Kwa hiyo naona kabisa okay, kwa hiyo Watanzania wanaanza kutuamini, wanarudi taratibu. Hata kama kuna wengine wanatuponda, wanatutukana, wanafanya nini. Mwingine anakwambia hivi Bongo Movie ipo, bado mnaangalia, unajua eh? Inauma bro, unajua eh? Lakini unajikaza unasema it's okay. Tunachotakiwa sio kuanza kubishana nao kwenye comment kwamba tuna kazi nzuri, ni kufanya waone. Unajua mtu anaamini sana kitu anachokiona kuliko anachokisikia. So tukianza kubishana nao kwa kusema tuna kazi nzuri, tuna kazi nzuri, wakati hawaoni, ni uongo. Kwa mimi nisiongelee nafsi za watu wengi, lakini mimi Isarito nitapambana kuhakikisha naandaa kazi nzuri ambazo Mtanzania atajivunia kuziangalia na atafurahi, hata hela kama atalipia hatojutia. Yeah.
Sawa, 2021 tamani tuzungumze, mwaka umekuwa mzuri kwako bwana. Mwaka umekuleta mjini kwa maana hiyo, yani kwamba 2021 sasa Isarito ndo huyo hapo. Yule jamaa, kuna jamaa mmoja anafanya moye, yani shangwe ni jingi sana na vitu vingine kama hivyo. Natamani nijue kwa upande wako, ulitarajia mwaka 2021 huu hivi na nini mipango ya mwaka 2022?
Nikisema nilitarajia nitadanganya kwa sababu mimi sio Mungu bro. Mungu ndiye anayejua kesho yetu. Lakini niliamini mwaka huu ni mwaka wa mimi kufanya mazuri. Kuanzia 2019, 20, 21 ilikuwa ni miaka yangu mimi kufanya mambo mazuri. Na kweli hii miaka mitatu katika sanaa yangu mimi najiona nimepiga hatua kwa sehemu. Na Mungu kanizidishia kabisa 2021 hii kunipa heshima ya kuwa mwigizaji bora wa mwaka Tanzania nzima bro, sio kitu rahisi. Mwanzoni ilikuwa Mbeya, Mbeya, lakini sasa hivi nimepewa jukumu la kwamba Tanzania katika upande wa uigizaji wa kiume ipo mabegani kwako. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa, umeelewa bro? Kwa kwangu nina furaha sana, mwaka naufunga vizuri. Kwa mwaka unavyofungua pia nataka niufungue vizuri kwa kazi nzuri, ili watu waseme ile heshima ambayo dogo alipewa na Mungu na sisi tulimsaidia, basi haikuwa kwamba tulimpampa tu, alistahili.
Mwaka 2022 nini tutarajie series ya kwako mwenyewe, labda tumeongea kuhusu Netflix pia hapo na mpango labda inaweza kani mwaka 2022 na vitu vingine kama hivyo. Nini makubwa ambayo umeyaweka unasema kwamba mwaka 2022 bwana nitajitahidi kufanya hiki na hiki na hiki na hiki?
Ndio yale yale bro nakwambia, nikisema niongee nitaonekana naongea sana, unajua kwa sababu tu labda nipo mbele ya interview nianze kusema nitafanya hiki nitafanya hiki, nitakuwa muongo, umeelewa bro? Lakini mimi ni waahidi tu wa Tanzania kwamba mwaka 2022 wanaenda kumuona Isarito Mwakalindile mpya. Wanaenda kumuona mtu ambaye alimpa heshima ya kuwa mwigizaji bora wa mwaka, hawakukosea, walistahili. Hata kama mwakani atachukua mwingine it's okay, lakini mimi nitaenda kuhakikisha nafanya vitu vizuri ambavyo mtu akiangalia ataenjoy. Na ukisema nakuja na series yangu, hapana, bado mapema. Nimechukua tu hapo hapo nije na series yangu, itakuwa uongo.
Napiga humu humu.
Lakini niseme tu mwaka 2022 watu wataona makubwa, sio tu kwenye kazi za ndani, hata kazi za nchi jirani. Kuna mashavu yapo nchi za jirani, siaweke wazi mpaka yakitia tiki yakianza kuonekana ndo nitaongea, ila tu Watanzania wajue mwigizaji wao bora kuanzia mwakani, mchaka mchaka.
Sawa, nini ambacho ulifanya mwaka 2021 unasema kwamba mwaka 2022 hiki kitu sitokifanya tena?
Bro, vipo vingi sana. Vingi. Kukurupuka, kuna baadhi ya kazi nilizifanya nilikurupuka, lakini nashukuru Mungu sikubahatika kuziachia, maana ningeziachia zilikuwa zinaniangusha. Ni kitu ambacho sitaki kukifanya tena. Unajua nilifungua YouTube channel yangu inaitwa Jitu la Msituni Film. Sasa ile pressure ya kufanya kazi nyingi niziweke kule ilinisababisha kuna kazi nilifanya mbovu kama mbili. Bahati nzuri na kawaida mimi nikifanyaga kazi kuna watu nawafuata nawaambia, hebu angalia, unaionaje, unaelewa? Kwa hiyo nilivyowapelekea hao ndugu zangu ambao nawapelekaga kuwaonyesha, wakasema bro hizi achana nazo, ulikurupuka, lakini niliweka pesa nyingi pia. Kwa hiyo nikaja nikafikiria nikasema okay, kwa hichi kitu sitakiwi kukifanya haswa nilivyochukua tuzo. Kila mmoja sasa hivi ananiangalia, unajua bro, So ni sehemu ambayo sitaki kufanya mistake. Siogopi kwa taji nililopewa kwa sababu hii ni Mungu aliyenipa, si mtu, sio binadamu, ni Mungu. So sio kwamba naogopa nafasi niliyopewa, hapana. Ila sitaki kufanya makosa.
Sawa, tunamaliza kama ifuatavyo bwana. Sisi kama tagi la Mwananchi tulikuwa tuna kitu chetu ambacho tunafanyaga kinaitwa Kipi ni Kipi, na safari hii tutakuwa na swali moja tu kwa watu wote. Watakuwa wanatuambia tofauti kati ya maneno mawili. Hivi nchi na taifa tofauti yake nini?
Nchi na taifa.
Na taifa.
Okay. Uliona kwa sababu ya mwisho nilikukamata, umeona hapo unikamate.
Twende kwenye nchi na taifa.
Taifa na nchi. Nchi ni tunaongelea ardhi bro, umeelewa? Ardhi ndo tunaongelea ni nchi. Lakini taifa ndo tunaongelea watu ambao wanaishi kwenye hiyo ardhi, wale ndo taifa.
Okay.
Mfano ndio maana tunasema rais wa nchi ya Tanzania, si ndio?
Kwa ile dini na ardhi tu sio watu.
Nisikize sasa nikwambie. Twende taratibu. Nimekwambia ardhi, nchi ni ardhi ambao watu wanaishi. Wale watu ndo taifa. So ukishaambiwa ni rais wa nchi, manake tuna combine vitu vyote vilivyomo. Umeelewa? Tuna combine wanyama, tuna combine watu, kila kitu. Lakini ukiweka define ya nchi na taifa ndo hiyo. Taifa ni watu ambao wanaishi na vitu vyote ambavyo vinapatikana kwenye hiyo ardhi. Yeah.
Sawa bwana, mimi nashukuru sana.